Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitubainia neema tatu kwenye hadithi fupi, lakini hadithi fupi iliyo na maana pana. Akatuambia maneno haya kwenye hadithi iliyopokewa na kundi la masahaba wengi tu wameisimulia hadithi hii. Mtume anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka miongoni mwenu ana amani nyumbani mwake. Ya kwanza hiyo, anayo amani nyumbani kwake, achilia mbali amani ya nchi nzima kubwa sana hiyo, lakini kule nyumbani tu mtu ameamka nyumbani kwake kuna amani. Ikaja ya pili sasa, ambayo ndio hii tunaizungumza, muafan fi jasadihi, akawa ana afya, hakudhurika chochote kwenye mwili wake, kuna afya kwenye mwili wake, hana maradhi ya kumsumbua usumbufu mkubwa. Wakati mwingine tunaamka umechoka choka tu, kichwa kinauma, ukinywa Panadol umepona, hivyo hii ni kawaida. Lakini kuna maradhi yakiingia hayo utasumbuka, akili yote imevurugika, familia yote imechanganyikiwa. Mtume anasema kama mtu ataamka amepona jambo hilo, mwili wake umepata salama. Halafu akabaini na ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake ile. Neema hizi tatu, ana amani nyumbani, mwili uko salama, chakula cha siku ile anacho. Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu mtu kama vile amekusanyiwa akapewa yeye dunia yote na vilivyomo vya kwake, amepewa vitu hivyo. Yaani tunavyovihangaikia duniani, cha kwanza ni hicho, uwe na amani ndio utaweza kula. Kama huna amani hatakula huyu. Mtu akikerwa na mkewe, hata kama amempikia nini, atatoka aondoke zake tu, hana shida ya chochote, kumekosekana amani. Na akiwa mgonjwa, chochote anakiona kibaya. Na mtu siku ana njaa nyumbani hakuna kitu, anachanganyikiwa. Hizo neema tatu Mtume akazizungumza, kama mtu amepewa dunia na vilivyomo vya neema, neema zote. Subhanallah. Na tukijiangalia wengi wetu mara nyingi tunaamka majumbani, neema hizo tunazo, lakini ukisalimiwa habari ya asubuhi, bwana, bwana, shida tu bwana, nchi ngumu, vyuma vinabana, nini nini, maneno yote yatatoka, lakini akili iko salama salama, mwili uko salama salama, nyumbani kwako, lakini wameamka vizuri, ndiyo. Chakula cha leo hakuna leo, mashallah kipo, ya salam. Vyote hivi kumbe unavyo, na unasema vyuma vimebana nini nini, yote haya. Hebu tuziangalie zile kubwa kwanza, halafu tukizishika vizuri tukashukuru, Allah atatuongezea na nyingine. Maneno haya tunayoyasema kila siku haya, tunaposalimiana tukajibu ovyo ovyo hivi, ndio maana tunaondolewa kweli neema. Hatuonyeshi shukurani. Kila kitu unalalamika wakati kuna neema unazo, huonyeshi kushukuru. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia hivi, a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 mpaka kufika 70. Yani hii ndio sana kwenye ummati Muhammad. Na kuna wachache huvuka, wako wachache wao huvuka 70. Na ni wengi ambao kwa kawaida, hii sio aliyosema Mtume, ndio uhalisia. Wengi ambao hufa kabla hawajafika hiyo 60, si tunaliona hilo? Hili ndio uhalisia. Wanakufa wengi sasa hivi kabla ya kufika 60. Sasa tanbihi iliyopo, kama Mwenyezi Mungu ametujalia tumo tuliokwisha fika 60, tujue tumefika kwenye level, yani unakula kula pension hivi kidogo. Tuzinduke, tuwe makini yani. Tumo wale ambao alhamdulillah tumefika 60. Na kama wako waliofika mpaka 70 ndio kula pension kabisa. Yani turudi kwa Allah ghafla tu atusamehe, twende vizuri. Na wale wadogo wasiseme kwamba mimi sijafika kwenye hiyo 60. Huwa watu wanaondoka kabla hiyo 60, na uhalisia tunauona. Allah atuzindue. Kwa hiyo tutumie vizuri huu muda Kwa kuwa tuna amani, tuna na afya, uelewa tunao, tusiendelee kujitupatupa tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora sana katika watu ni yule ambaye akirefushiwa umri basi matendo yake huwa mazuri. Umri wake umerefushwa na matendo yakawa mazuri. Wa sharru nnas, na mtu shari sana, man twala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yakawa mabaya. Amerefushiwa, Mungu amempa ofa ya kurefushwa umri, lakini yuko ovyo ovyo tu mpaka amefika uzee, anaambiwa vipi mzee? Mi mzee kijana bwana, usiseme mzee. Anaogopa hata kusema mzee. Kwa nini anaogopa kusema mzee? Kwamba hajafanya kitu kinachostahili kama wazee wenzake. Kwa hiyo huyu ni mtu shari. Kama yuko pia mtu wa namna hiyo, Mwenyezi Mungu amzindue, arudi atubu mara moja, asing'ang'anie kuamini mzee kijana. Ukiwa mzee ni mzee tu, hao vijana unaojiunga nao wenyewe wanakucheka. Tusiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri.